Namba moja, pure, bora kama mpagani anaweza kawa anaogopa watu. Tuishi maisha ya unyenyekevu mbele za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kama ilivyo mvua bila upepo au bila mawingu, ndivyo ilivyo mtu ambaye anamcha Mungu ni lazima awe na dalili za kumcha Mungu. Haleluya. Jambo B. Jambo A nimekwambia kuna hatari za kujitambulisha. Tumesema upandikiza majivuno na kiburi, huondoa utukufu wa Mungu na kuhamisha kwa wanadamu, waweza kuleta fedheha pale ambapo maneno hayalingani na matendo. Kitu cha B au cha pili, ipo nguvu ya watu kukutambua. Ipo nguvu ya watu kukutambua. Nguvu ya watu kumtambua mtu inakuja kulingana na matunda ya mtu aliyoyafanya, au nguvu ya mtu kutambulika mbele za watu inakuja sawasawa na kazi au matunda ya kazi ambayo mtu anakuwa amefanya. Ndio mtu anamtambua huko. Mtu hawezi kutambulika kwa jambo lingine lolote isipokuwa matunda ya kile kitu ambacho ulichonacho. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 16. Mtu anatambulika kulingana na kazi au matunda ya kazi ambayo anakuwa anaifanya. Hapo tutaongea vizuri kidogo. Tutachukua dakika kama 10 hapo tutaongea. Hem, tusomee msomaji. Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 16.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 6.
Mstari wa 16.
16.
Ndio.
Inasema, mtawatambua kwa matunda yao.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba?
Watu huchuma zabibu katika miiba?
Au tini katika mibaruti?
Au tini katika mibaruti?
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri.
Kila mti mwema unazaa matunda mazuri.
Na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Mti mwovu unazaa matunda mabaya.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda maovu au mabaya.
Wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kwamba kazi ya mtu inatambulika kwa matunda. Kama mtu unafanya mambo mabaya, kazi yako itatambulika kwa ubaya. Kama unafanya mazuri, kazi yako itatambulika kwa uzuri. Haleluya. Ndivyo ilivyo kwenye kazi ya Mungu pia tunaoifanya. Watu watakapokutambulisha, watakutambulisha kwa sababu ya matunda ambayo unayo ndani ya kazi ya Mungu. Usikubali kuwa tasa katika nyumba ya Mungu. Watu wakutambue kwamba huyu ni mshirika tu, hatujawahi kuona faida yake, hatujawahi kumsikia hata akimhubiria jirani yake kwamba Yesu anaokoa, hatujawahi kumuona akileta. Moja nikwambie kitu, moja kati ya sifa ambazo Mkristo anatakiwa ajivunie atakapokaa kanisani pembeni yake, amuone rafiki yake ambaye ameokoka kwa sababu yake, amuone mtu ambaye amempokea Yesu kwa sababu ya yeye kuwa na maisha masafi, amuone kuna mtu ambaye amemkubali Kristo kwa sababu ya mazingira fulani ambaye anaishi huko mtaani. Hiyo ndio sifa ya Mkristo, kwa sababu sifa ya Mkristo ni kuzaa matunda. Ni kuzaa matunda, sio kitu kingine. Yaani sisi tukarelax kanisani tukasema tumefika, tukaweka na nne. Kazi ya Mungu inatakiwa kufanywa kwa nguvu, inatakiwa kufanywa kwa akili, inatakiwa kufanywa kwa mali na kwa kila kitu ambacho tunakimiliki. Hiyo ndo kazi ya Mungu inatakiwa kufanyika. Na watu baada ya kuwa kuifanya kazi wakasema huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu tunamtambua kwa sababu kuna kazi ya Mungu imeongezeka kupitia yeye. Hivi mchungaji huwa anazaa? Mimi ni mchungaji wa kondoo. Nachunga kondoo zangu. Hivi mimi ndo nazaa kondoo? Kama mimi ni mchungaji yule anayechunga kondoo, chukulia ule uhalisia, achana kondoo wa Yesu. Nachukulia kondoo wale wanyama tunawachinja tunakula nyama. Hivi yule mchungaji huwa anazaa? Tena unakuta ndo mwanaume kabisa anazaa kondoo, hata akizaa hazai kondoo, anazaa mtu. Mchungaji wa kondoo hawezi kuzaa kondoo isipokuwa kondoo anazaa nini? Kondoo. Kwa hiyo muumini anazaa muumini, sio mchungaji anazaa muumini. Sasa hizi kazi ya Mungu tumemwachia, tunawaachiaga wachungaji. Wao ndio waifanye kazi ya Mungu, wajue kanisani kuna nini, wajue tunafanya nini, wajue tunamhubiria nani. Yaani nikwambie kitu, kazi ya kuhubiri injili ni ya mshirika. Na tunahubiri injili kwa sababu ya matendo na matunda ambayo yapo huko mtaani. Matunda yetu yenyewe yanawahubiri watu. Leo hii unatakiwa uishi kana kwamba Yako akikuona aseme wewe, nitaenda kanisani kwenu kwa sababu kuna matunda ameona. Lakini usikute wewe ndio unamshirikisha rafiki yako uovu. Usikute wewe ndio wa kwanza kumwambia rafiki yako twende tukafanye uovu, alafu hajaokoka. Tutatambulika kwa matunda yetu, watu watatutambua kwa matunda yetu. Hiyo ni jambo la muhimu sana. Ni lazima watu waone matunda yetu ndani ya Kristo, waseme huyu mtu ni mtumishi. Mtu hawezi kuitwa mtumishi. Ukiitwa mtumishi alafu moyoni mwako unajua kabisa hakuna kitu ambacho umekifanya cha utumishi, kataa hiyo sifa, isije ikawa laana. Kataa. Fanya kazi ya Mungu, watu wakutambue kama mtumishi ambaye ana matunda ndani ya nyumba ya Mungu. Ikiwa kuna sehemu ya kumtolea